Listen to me. Chochote unachotaka kufanya kwenye maisha yako haufanyi kwa sababu umeshajiandaa. Au unajiandaa nini? Nimeona watu wengi wachungaji, maono yanakufa, wito unakufa, mzigo wa injili unakufa, kazi ya Mungu ndani yao inakufa, mafuta yanaungulia. Unamuuliza unaanza lini kazi ya Bwana? Anakuambia bado anajipanga mtumishi wa Bwana. Rabodia shakatoria mahanto. Ukimwangalia unaona kabisa jamaa limeshaiva, likahubiri, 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 anakuambia bado nasubiri, bado nasubiri nipate milioni 2, ninunue speaker na mic, nikahubiri. Wewe speaker na mic haihubiri. Siku naanza sana, naanza kuhubiri, nilikuwa nahubiri kwa simu ya kuazima. You people are not serious. Unasubiri ujiandae. Unasubiri ujipange. Ukiwa na bando tafuta Mwalimu Emmanuel Panuel. Angalia. Hiyo simu nilikuwa naiazima some 4 years back. Miaka kama 4 imepita. Nilikuwa naazima hiyo simu. Na kabla sijaenda kuhubiri kwanza nafunga. Asubuhi mpaka jioni niko ndani ya kanisa. Naomba. Naomba. Ikifika saa 12 naenda kwa yule mtu anayeniazima simu. Naambia naomba unisaidie simu yako, nataka nihubiri. Na anipa simu yake. Namchukua Gloria alikuwa kameramani, nampa simu anashika, naanza kuhubiri. Sina simu. Hello. Sina simu na wakati huo ni kijana wa chuo kikuu. Watoto wanadeka, siwezi kusoma kwa sababu sina simu. Sina kompyuta, nilikuwa sina hata simu. Na bado nilikuwa kila mtihani ukija napata A. Sema amina. Alafu nikachukua ile simu ya yule mtu nikafungua mule mule account kwenye simu ya mtu. Nahubiri, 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 nahubiri. Kesho yake nafunga asubuhi mpaka jioni. Alafu niliamka nahubiri, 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 nahubiri. Mtu anasubiri ajiandae. Mtu anasubiri ajipange. Mtu hataki kuanza biashara. Mtu hataki kuanza biashara kwa sababu anasema ana mtaji mdogo. Bwana asifiwe. Alikwambia mtaji mkubwa unafanya biashara. Acha nikupe siri moja. Kati ya 100% za watu waliofungua makampuni ni asilimia kama 10 za watu walioanza kampuni ya mitaji. Kampuni sio mtaji, kampuni ni wazo. Watu waliweka mawazo, wakaweka mezani, wakaandika mtaji hewa ambao haupo, wakatengeneza hisa, wakaanza kuuza hisa, wakasema hisa moja ni milioni, ni shilingi kadhaa, labda shilingi 2000, 1500. Mtu anakuja ananunua hisa za kampuni. Mtu anaponunua hisa za kampuni ndio wanapata mtaji hapo hapo, wanaenda wanafanya kazi. Watu walianza kampuni bila mitaji. Unaona kuna mtu ana vitu vikubwa, ukimwangalia umri wake unaona umri wake hauendani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu aliamua kufanya vitu bila kusubiri subiri, bila kuogopa ogopa. Ukiendelea kusubiri mpaka ujipange, unacheleweshwa. Utazeeka huko hivyo. Kwa sababu unasubiri kila siku. Nataka nianze kufuga, nataka nianze kufuga kuku. Unajua ningekuwa na kuku 50. 50 za nini wewe? 50 za nini? Unajua nisipofuga 50, sasa haufugi na hizo 50 haya. Hauna ile hela ya kupata hizo 50, haufugi na hizo 50. Wala na hiyo moja na yenyewe umeidharau na yenyewe haifugi. Maana yake nini? You are stagnant, hauendelei. Uko pale pale, umegongelewa misumari, umegundishwa na gudi na sellotape, umepigwa na super glue kwenye nyayo, hautoki. Unasema nasubiri. Nasubiri nipate mtaji. Nitapata tu. Nitapata.